Karibu tena kwenye mwendelezo wa simulizi zinazosimuliwa nami Faraja Madoni. Kwa siku ya leo katika simulizi tuna Vivian. Vivian ni chombezo. Unaweza ukaita Vivian au Penzi Kigeugeu. Imeandikwa na Bahati Mfilinge. Instagram anapatikana Mfilinge. WhatsApp anapatikana kwa simu namba 0763028769. Tafadhali, wanaoruhusiwa kusikiza simulizi hii ni wale ambao wamekwisha vuka umri wa miaka 18 na kuendelea. Wale ambao wako chini ya umri wa miaka 18 hawaruhusiwi kusikiliza wala hata kusoma. Bora uiache tu kusoma, sababu utanionia sina akili, kumbe we ndio hauna akili. Na kushauri, piga chini, achana nayo kabisa. Humu sio sungura na fisi, sijui riba kalanga na sambusa, no, achana nayo, wakubwa tu. Sasa tuanze. Criss, jamani, unanipatia kweli? Ma lete huku, peleka kulia, rudisha kushoto. 1, 2, 3. Kanda za ndani kwa nguvu tam, yani ilikuwa ni sauti ya miguno ya kimahaba ikitoka katika chumba kimoja ndani ya mjengo mmoja wa kifahari jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach. Mama yule alionekana kusuguliwa ipasavyo, maana kadri mchezo ulivyoendelea ndivyo ilivyozidi kutoa kelele za utamu tofauti tofauti. Na kijana Criss ambaye alionekana kupiga show kimya kimya huku akihema kwa nguvu. Nje kulisikika sauti ya muungurumo wa gari, lakini hakuna aliyejali. Kila mtu alikuwa busy na kazi yake. Leo nataka nimkomeshe, ndipo atajua kutembea na vijana wadogo unatakiwa ujipange, sio na kurupuka, alijiwazia Criss huku akiendelea kugongelea msumari ipasavyo kwenye mbao laini ya burudani. Mama, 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 ilisikika sauti ikita nyuma ya mlango, huku mlango ukigongwa kwa nguvu. My God, mwanangu huyo amerudi, nilisahau kabisa, alisema mama yule huku akikurupuka. Kwani una mtoto? Mbona hukuniambia? Aliuliza Criss kwa mshangao mkubwa. Ah, nina mtoto wa mdogo wangu, alijibu yule mama akitetemeka. Sawa, sasa itakuwaje akiniona humu ndani? Haitakuwa shida? Aliuliza Criss akionekana kuwa na wasiwasi wa hali ya juu. Nisubiri hapa hapa, alisema yule mama akitoka na kufunga mlango. Vivian, wow, mwanangu karibu sana, aliongea mama yule huku akishuka ngazi baada ya kumwona mtu amekaa sofani. Nimekuita muda wote umenichunia. Staki, alijibu Vivi akionekana kuchukia. Samahani mwanangu, nilipitiwa na usingizi, alijitetea yule mama ambaye umri wake ulikuwa miaka 55. Hata kama mama, ulijua fika leo narudi, ukashindwa hata kuja airport kunipokea. Samahani mwanangu Vivi, nilisahau. Alafu kichwa kilikuwa kinaniuma sana, azidi kujitetea yule mama. Ukweli alikuwa na mechi na kijana Criss Kibofu. Sawa mama, mbona kama umetoka kupigana? Vivi alimuuliza mama yake baada ya kumwona anatoka jasho. Ash, joto, nilisahau kuwasha IC. Okay, nenda kaendelee kulala, mimi nipo hapa naangalia picha, aliongea Vivian huku akisha TV iliyokuwa ukutani. Hapana Vivian, kuna sehemu nataka twende mara moja. Vivi alikataa, lakini mamake alimlazimisha sana, ikabidi akubali tu. Baada ya Vivian kukubali, akarudi chumbani aliko Criss. Vipi bebe, mwana anasemaje? Aliuliza Criss baada ya mama Vivian kurudi. Achana na hizo habari, tutaongea baadaye. Jamani, kwa nini tena? Au sipaswi kujua? Sikia, natoka mara moja. Hiyo ndio itakuwa nafasi yako ya kuondoka, maana sitaki mwanangu akuone, aliongea mama yule huku akivaa nguo. Sawa, ila si unajua nina... Kabla hajamaliza kuongea alipewa nyekundu 18. Najua unataka pesa, chukua hii, tuonana baadaye, unikune, alisema mama yule na kutoka. Akamchukua mwanae Vivian wa kuondoka, huku akimwacha Chris chumbani ili naye aondoke. Baada Mama Vini ya kuondoka, Chris aliingia bafuni akajimwagia maji haraka haraka. Alipomaliza akatoka na kuvaa nguo zake kisha na kuondoka. Mama Vivian na mwanae walienda moja ya duka ambalo anamiliki, akajifanya kuna kitu muhimu anafuatilia, kumbe geresha tu anavuta muda Chris aondoke kule nyumbani. Nusu saa ilipita akiwa dukani na mwanae Vivian. Mwanangu, twende sasa nyumbani, Mama Vini alimwambia mwanae. Moyoni alijua tayari Chris atakuwa ameondoka. Sawa mama, ila tupitie hotelini, mimi njaa inauma sana. Sawa mwanangu, usihofu. Walipanda gari na safari ya kwenda hotelini ikaanza. Baada ya dakika 14, gari la Mama Vivian lilisimama nje ya hoteli moja ya kifahari. Vivian na mama yake walishuka na kuingia ndani. Kwani imekuwaje mwanangu? Maana sijakuelewa kabisa. Umerudi bila taarifa, alioji Mama Vivian wakiwa ndani ya ile hoteli kubwa wanapata chakula. Nimeamua kurudi Tanzania. Nitaishi hapa. Nataka nitafute chuo kizuri cha hadhi yangu. Nisome nikiwa jirani na wewe mamangu kipenzi. Sawa, kwani umegombana na mama yako wa kambo au baba yako? Hapana mama, wala sijagombana naye. Yule mwanamke ana roho nzuri kuliko hata wewe. Labda ndio maana baba alikuacha kwa sababu una roho mbaya, alijibu Vivian kwa utani. Mimi nina roho mbaya mwanangu? Ndio mama, kwani uongo? Silikuwa unamnyanyasa baba mbele za watu? Hebu tuyache hayo mwanangu, niambie nini sasa kimekufanya urudi? Unajua nini mama, nimekaa sana Kenya miaka 3, lakini sijapazoea. Bora nikae hapa hapa tu, ndio sababu mojawapo. Sawa mwanangu, kama umeamua kuishi na mimi ni vizuri pia, ila usinipangie cha kufanya, alizungumza mama mtu, wakiendelea kupata chakula huku akishushia na juisi ya embe. Mama Vivian alikula haraka haraka akamwambia mwanae, nisubiri kidogo nakuja. Aliinuka na kutoka nje. Alipofika nje alitoa simu yake na kumpigia Chris. Hello Chris, huyu mtoto amerudi moja kwa moja, hivyo nitakuwa naishi naye pale nyumbani. Naomba usije, ila nitakutafuta baadaye, nikupangishia hoteli kwa ajili ya kukaa huku tukiangalia mipango mingine. Halafu usahau kuwa hatukumalizia mechi yetu eh? Sawa baby, nimekuelewa. Nasubiri hiyo baadaye tuongee vizuri. Haya baby, mwa, I love you. Thank you Mom Vivian. Thank you. Mama Vivian alikata simu akarudi alipo mwanae Vivian. Alikuta mwanae amemaliza kula, akalipa pesa wakatoka nje na kuingia ndani ya gari lao na kuanza kurudi nyumbani. Walipofika nyumbani, Mama Vivian akamwaga mwanae. Mwanangu, nakuacha mara moja, mimi kuna sehemu naenda. Sasa wewe unaenda wapi? Mbona umenileta halafu unaondoka? Aliuliza Vivian baada ya mama yake kuaga. Nakuja sasa hivi mwanangu, kuna mambo ya biashara nayafuatilia mara moja, alijibu na kuwasha gari akalitoa kwa spidi ya ajabu mpaka Vivian alishangaa. Chris mshikaji wangu, kila siku nakwambia achana na lile jimama, umemng'ang'ana tu na kumbe mjane. Kwa nini usitafute saizi yako mshikaji wangu? Lile jimama litakuzeesha bure, aliongea Mark, rafiki wa Chris, wakiwa hostel chumbani kwa Mark. Wewe hujui ninachofuata. Life ngumu mshikaji wangu, pale nafuata mkwanja tu. We mwenzangu mambo yako bomba, ndio maana unakaa hosteli. Niache tu ni faidi. Hata kama mimama sio mizuri, itakuharibia nyota yako. Tafuta dem. Dem yule Lina na kuzimia kishenzi, unampotezea wakati na yule mambo yake sio mabaya. Hata kama Maki, Lina hawezi kunipa pesa kama yule madha. Haya bwana, lakini si uliniambia hana mume? Mume hana, ushachana naye, yupo Kenya huko, ila angalia asijekuwa ameungua. Ah, wapi? Ngoma hana. Nimeshapiga kavu mwezi wa 6 huu, nimecheki nipo fresh. Lakini tamu lile mama, lile kama asali ya nyuki wa Irani. Walianza kucheka, mara simu ya Chris ikaita. Huyo Anapiga, hatajwi. Alisema Criss na kupokea. Haro bebe, niambie, upo wapi mida hii? Aliuliza Criss na mama Vivian. Nipo hostel kwa Mark huko. Poa, nakuja. Haya baby. Criss alikata simu na kumgeukia Mark. Amesema anakuja. Yupo njiani, alimwambia Mark. Baada ya nusu saa mama Vivian alifika kwa Criss. Criss, samahani kwa kilichotokea, ila usijali, nimeshachukua chumba hoteli. Twende basi, aliongea mama Vivian akiwasha gari lake. Sawa baby, wala usihofu. Iliwachukua dakika 9 mpaka kufika hotelini. Utakaa hapa kwa muda nikiwa nakutafutia nyumba, maana yule mtoto ataishi pale. Nisingependa kuone. Au wewe unatakaje? Aliuliza mama, wakiwa tayari wameshaingia ndani. Mimi ningependa unilipie hosteli, nikae kama Mark. Si unajua chuo chenyewe ndio mwaka wa kwanza. Sawa, mimi sina pingamizi na pesa sio tatizo. Niletee fomu nitalipia. Wow, asante sana. Ndio maana nakupenda, alisema Criss akimkumbatia mama yule mwenye umri wa mama yake mzazi. Ila leo tunalala wote mpaka asubuhi, sawa? Sawa baby, na sio kulala tu, nitakupa raha zote, alijibu Criss huku akivua shati tayari kwa mechi tamu isiyo na refa wala kocha. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya pili wa chombezo yetu inayoitwa Vivian. Usisahau kwamba chombezo hii imeandikwa na Bahati Mfilinge na kusimuliwa nami Faraja Madoni. Pia inapatikana kwenye channel yetu ya Faraja TV. Endelea kusubscribe, kulike na comment pamoja na kushare.